Katika mkoa wa Dar es Salaam, serikali ya mkoa, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, hatukubali upuuzi wa namna hii, hatukubali nchi yetu kuchezewa, hatukubali wananchi kupata shida kwa ajili ya uroho na urafi wa wachache. Hii ni hujuma na hatuwezi kukubali hujuma kuendelea katika mkoa wetu na katika nchi yetu. Tutachukua hatua kali sana. Nimeweka timu ya kufuatilia, ifuatilie tujue changamoto iko wapi. Lingine, ninatoa agizo afisa biashara wa mkoa, lakini vile vile kwa wizara inayohusika wapitie utaratibu mpya uzalishaji na uuzaji wa sementi mpaka kwa mlaji wa mwisho. Turekebishe hali hii na upuuzi ambao unaendelea. Agizo lingine ambalo nimeagiza kuanzia wakati huu, sementi katika mkoa wa Dar es Salaam isiuzwe zaidi ya shilingi 15,000 kwa mfuko mmoja. Kamishna Mambo, sasa tuko na wewe hapa pamoja na vyombo vya dola, tuhakikishe tunasimamia hili. Yoyote atakaye kiuka achukuliwe hatua za kisheria. Fanya biashara, tunataka wafanya biashara mfanye biashara. Tunajitahidi sana, serikali imejitahidi kuweka mazingira bora ya ufanyaji wa biashara. Wafanyabiashara ni sehemu muhimu ya maendeleo ya nchi yetu, ni sehemu muhimu sana kwa pato, kodi za serikali, lakini lazima tufanye biashara kwa kuzingatia sheria, tukijua kwamba serikali hii iko hapa kwa ajili ya wananchi, na sisi sote tuna wajibu. Nyie mfanye biashara mpate haki yenu, serikali ipate haki yake, na wananchi wapate huduma bora kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Na tunafanya uchambuzi, yoyote atakayebainika kwamba aliongeza bei atakuwa na wajibu wa kufidia hiyo ambayo ameongeza kinyume cha.
Pende tu kusema kwamba haya yaliyotoka kutolewa sasa hivi na Mheshimiwa Bakari Kunenge, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, haya ni maelekezo ambayo sasa tunakwenda kuyatekeleza. Ametoa maelekezo ya bei hiyo elekezi kwa mkoa wa Dar es Salaam kwamba mfuko mmoja wa saruji usiuzwe zaidi ya shilingi 15,000, na ametoa sababu za msingi kwa nini isizidi hivyo. Kama kiwandani ni 12,500. Muhusika hapa Bwana Hamisi anasema kwamba gharama ya usafiri ni 500 tu kutoka kule. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni mchezo kati ya hao mawakala na hao matransporter. Ndio wanaleta shida ambayo mwisho anayeumia ni mlaji wa kawaida. Ikumbuke kwamba bidhaa hii simenti ni muhimu sana kwa sababu wananchi wanahangaika katika kuboresha makazi yao, na tukiacha tu watu wakapigwa katika eneo hili, maana yake tunasimamisha watu badala ya kusogea kimaendeleo warudi nyuma. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimepokea maelekezo na ninachoweza kusema tu ni kwamba kupitia maelekezo yako nikuombe pia kupitia kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya waungane na makamanda wa kwangu wa mikoa mitatu pamoja na wenzangu kutoka kwenye vyombo waunde task force ili tufuatilie kila eneo kuhakikisha kwamba mchezo huu mchafu ambao unaenda kuumiza walaji, unasimamisha maendeleo ya ujenzi, tunausimamisha mara moja. Bidhaa ipo, ni uhuni tu wa utafutaji ndio unapelekea hili litokee, na ni muda mfupi tu imetokea, kama vile kile kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, sukari inavyofanyiwa mchezo mchafu, na simenti sasa imeingizwa katika hilo. Mimi nimepokea maelekezo, nitaungana na wenzangu kuhakikisha kwamba yeyote atakayekiuka maelekezo hayo tutaendelea kuchukua hatua, ikiwa ni pamoja na kuwakamata. Tutashirikiana na wenzetu wa TRA, lakini afisa biashara mkoa huko hapa, tutaunganisha nguvu ya pamoja ili kuhakikisha kwamba hili tunaliweka vizuri. Lakini nitoe onyo kwa yeyote ambaye anaona kwamba ni dili hii, basi dili limeshaharibika, limetibuka hili. Atakayeendelea kufanya hivyo ajue ataishia mikononi mwa vyombo na mwisho tutampeleka mahakamani kwa kuleta usumbufu, lakini wizi na hujuma kwa bidhaa hii muhimu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.